Iya, chama chetu. Ai. Aiya.
Nini kinaendelea?
Mkuu, jukumu lako ulotukabidhi tumelitendea haki, tumetimiza matakwa yako. Lakini mkuu, kuna tatizo.
Msiniambie kuna tatizo. Nataka mniambie mmemkamata yule binti.
Hilo ndo tatizo mkuu, tu hatujafanikiwa kumpata yule binti. Yule binti kiukweli katushinda tabia, inaonekana sio mtu wa kawaida.
Mkuu, yule binti anaonekana msumbufu sana. Tumemtafuta kila kona ila hatujafanikiwa mkuu.
Shit. Mnashindaje kumkamata binti mdogo kama yule ambaye hatoshi hata kwenye kiganja?
Mkuu, inavyoonekana yule binti sio mtu wa kawaida, kwa sababu tumetumia nguvu zetu za kiulimwengu na za kiroho, lakini bado imekuwa kazi bure.
Sawa. Mimi nimepata wazo.
Wazo gani mkuu hilo?
Twendeni mtoni.
Mkuu, unahisi tukienda mtoni tutafanikiwa?
Kule mtoni tunaweza tukapata mbinu mbadala ya kumkamata yule binti. Hawezi kutusumbua sisi, mtoto mdogo kama yule.
Mkuu, una uhakika na hiyo kazi yako? Haina noma mkuu, kama kweli tukifika mtoni mambo yetu yatakwenda sawa. Yani ni kupinga. Mwizo kulumadadila.
Dadila.
Samani brother, mimi ni mgeni kwenye huu mtaa na nimehamia jana tu. Sasa nimepotea njia, sijui kama utaweza kunielekeza.
Oh. Umehamia mtaa gani na nyumba namba ngapi? Ili nikusaidie.
Ni mtaa wa Mamba, nyumba namba 22.
Haina shida. Ya labda niseme tu haujapotea. Mbona ukutana na mimi hapa ni mwenyeji wa mtaa hiyo hiyo wa Mamba. Sema mimi nakaa nyumba namba 23. Unakaa 22, kwa hiyo mimi niko mbele yako kidogo. Unaweza nikakupeleka mpaka hiyo sehemu, nikakuonyesha nyumba yako ama mtaa, nje tu kidogo, unaweza kutokea kwenu.
Tunaweza tukaenda?
Haina shida, twende.
Huyu binti anatusumbua sana.
Ndio mkuu.
Haonekani. Shit.
Karibu hapa, mimi ndo napoishi.
Ah.
Hapa ndo nyumbani. Mitaa hapo mbele ndo nyumbani kwako.
Ah. Gani?
Ila haiwezi kuwa gari langu kwa siku moja. Ila nilikuwa natamani au naomba uingie hata ndani upajue.
Eh.
Sio tushakuwa tena majirani. Kuna leo na kesho hata maji upate.
Eh. Haina shida.
Singeingia ndani.
Sawa.
Bwana, hapa mimi ndo nyumbani. Tunaishi wawili, mimi na mdogo wangu.
Mdogo wako wa kike?
Ndio wa kike. Umejuaje?
Ah, nimehisi tu.
Naishi na mdogo wangu wa kike, anaitwa Nyota.
Yuko wapi?
Mdogo wangu, ile nimwangalie kwanza ndani hapo. Ah. Ndugu yangu nahisi katoka huyu dada.
Ah, unamruhusu vipi mtoto wa kike kuondoka peke yake? Aliyekuwa sasa hivi kuna matukio mengi sana mabaya. Kuna uporaji, kuna ubakaji, watu wanatekwa.
Ya kweli hapo, lakini Tanzania nchi ya amani. Kama unavyojua sasa hivi hadi vikao vingi vya Afrika vinafanyikia kwetu. Tunajivunia nchi yetu ina amani bwana. Mbona yashapigwa kwa kifomo kipindi hiko.
Ah, basi mimi niruhusu niondoke.
Da? Kiukweli nitamani hata unywe maji lakini imeshindikana kwa sababu ya funguo. Maana yeye ndo chumbani kwake kuna maji nini? Mimi kusikagi maji bwana. Acha tu nikupeleke.
Ah, haina shida.
Haonekani. Shit. Hapa kuna kitu hakipo sawa. Huenda huyu binti kuna njia mbadala anaitumia inayomfanya asionekane, ama kuna nguvu ya ziada. Huenda kuna mtu yupo nyuma yake.
Kabisa. Hicho ndo cha kuhofia. Ndo tatizo hilo mkuu. Kwa nini mtoto mdogo atuchanganye watu wazima, achanganye akili yetu? Na hicho ndio inatakiwa tukifanyia utafiti tuweze kujua ala mapema ni kwa nini hii hali inatokea.
Hawezi kutusumbua namna hii huyu binti. Tuna muda mfupi tu. Kama mnavyojua sheria za chama chetu, mtu akiingia haruhusiwi kutoka.
Haruhusiwi kutoka.
Mimi nina mbinu nyingine.
Mbinu
Mbinu gani hiyo?
Mkamateni kakake na mpigeni sana ili aseme mahali gani huyu binti alipo.
Unataka kaka yake tukumkamate sasa hivi au kesho?
Tuna muda mfupi tu.
Mimi ningeshauri kitu kimoja, tumtimbie hivi hivi tukamuonyeshe kazi.
Hapana, mnatakiwa muende katika hali ya kawaida, mumkamate na mumtese sana. Sawa
Mkuu? Imeisha hiyo.
Ondoa wasiwasi.
Mnaweza mkaenda.
Mwizo kurumadadila.
Ndadira.
Mdogo wako yuko wapi? Oya. Ninakuuliza tena kwa mara nyingine. Mdogo wako yuko wapi? Oya, anataka mateso yaendelee kama kawaida.
Tani boy, maliza kazi. Maliza kazi. Ebu acha kwanza. Hebu muulize kwa mara nyingine tena.
Mdogo wako yuko wapi?
Mimi mwenyewe sijui alipo.
Eh?
Sijui alipo.
Mdogo wako yuko wapi?
Mimi mwenyewe sijui alipo.
Hutaki kusema
Huyu atasema inavyoonekana yaweza kuwa ajui. Yaweza kuwa afahamu mdogo wake yuko wapi.
kweli?
Bila shaka kwa mateso tulompatia haya, angekuwa anafahamu ilikuwa inatosha kabisa kutuambia kwamba anafahamu.
Sasa Tani boy, sasa tunamwacha hapa hapa. Ubaya ubwela.
Hapo upo sehemu salama. Hakuna mchawi yoyote anaweza kukuona katika rada yoyote ya kichawi. Umeelewa mama?
Lakini moyo wangu hauna amani kabisa.
Najua huna amani kwa sababu kule bado nakutafuta hapo ulipo.
Mimi nilikuwa naomba tu nisaidie niweze kutoka kwenye kile chama, maana kinaninyanyasa sana. Kifupi, nilikuwa naomba msaada wako nitoke kabisa.
Nitakupa kinga ya mwili wako ambayo itawafanya hawa wakushindwe. Najua mpaka sasa hivi wanakutafuta.
Nashukuru.
Uko tayari kupokea nguvu?
Kabuli.
Yororo yororo tawile ya taro yororo yororo tawile ya taro tawile ya taro tawile robo robo kama robo. Sasa kwa nguvu ambazo nilizokupa, hakuna mchawi yoyote ambayo atakusogelea karibu yako.
Nashukuru sana mzee.
Nenda kapambane, ila kuwa makini. Unaweza ukaenda mwanadada.
Nipeni matokeo.
Mkuu, yule kijana tumempiga sana, lakini amekuwa mgumu kutoa siri.
Nataka kusema na yeye ajui mahali mdogo wake alipo.
Mkuu, ungeturuhusu tukamtoa kichwa yule. Haiwezekani ashinde kufahamu kwamba mwenzie yuko wapi.
Hapana. Hapa lazima kuna kitu.
Hakika mkuu, hakika, hakika sio bure, hakika.
Ungemtoa shingo yule.
Nyota. Nyota. Ah. Sisha kwa noma. Si siku ya nne mtu aonekani. Sio nampata wapi? Ah. Ngoja kwanza. Hivi unaweza kuniambia siku zote nne ulikopo wapi?
Kaka, mimi nadhani haina haja ya kuongelea hapa.
Ni heri twende nyumbani tukaongee. Kwanza tunawafaidisha watu tukiendelea kuongea hapa.
Wewe ungetaka mambo yangu ngeleke nyumbani, ungekuja kutokea nyumbani. Hapa nilipokukuta ndo nyumbani.
Kaka, nakuomba twende tukaongelee nyumbani hili swala, maana ni matatizo makubwa mno.
Maanake mimi nahangaika kukutafuta wewe mtu mzima kisheti siku nne barabarani, nahangaika na mimi, nahangaika na barabara, nahangaika na mtaa, jua kali, na nikikazania na wale watu wako na kutafuta wewe.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta wewe hapa. Imradi unipe hela nikanunue chips, nasikia njaa.
Hii iki mshenzi nini? Hela chips huku, mimi nakaa huku.
Hata wewe ndio unakochezaga huku mpira.
Ah, hivi. Kiangalie. Hii kinakaa kimetoka siku mwanaume hiki tena kimekimbizwa hiki. Yaani kiko peku peku. Mungu wewe. Hilo libaba basi ungemwambia akae naye tu alivyo huku.
Nei, unataka nifanye nini ili uamini kama nakupenda? Hebu naomba niambie.
Hivyo kaka, una matatizo gani? Unataka niseme mara ngapi kwamba sikutaki? Sitaki kufanyia kitu chochote kwa sababu sikupendi.
Hata kama unipendi, ila mimi nakupenda. Halafu sitoshe, mimi ndio kijana mtaa huu, wanaobaki wote ni wazee.
Sikiliza, uwe kijana au mzee, mimi hainihusu. Nishakwambia sikutaki. Kwani hamna wanawake wengine ila mimi tu?
Japokuwa unipendi, ila mimi nakupenda.
Sikiliza, mimi sikupendi na sikutaki. Achana na mimi.
Huyu mwanamke ananijua? Angekuwa ananijua asingenikataa, ila lazima nifanye kitu kwake.
Cheketu cheketu maembe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maembe, cheketu cheketu tawile.
Mbona umechelewa?
Ah, rafiki yangu, nimekutana na yule mkaka aliyokuelekeza ile siku. Ananisumbua, nimekutana naye pale njiani.
Amekwambiaje?
Anataka kama nilivyokuambia.
Kwa umemjibuje?
Nimemkataa.
Haya, tuondoke. Si huyu hapa?
Nani?
Si ndo huyu?
Nani tena?
Ha?
Twende. Yupi sasa?
Si ndo huyo mkaka, si ndo huyu jamani?
Mkaka yupi wewe, mbona sikuelewi?
Ha. Ndo huyu hapa.
Yuko wapi wewe?
Huyu.
Vipi?
Haya, tuondoke.
Twende.
45.
Na mkuu.
Naona unaanza kuendekeza mapenzi badala ya kazi.
Hapana mkuu.
Sikiliza, ile himaya ulioenda ni himaya ya watu wabaya kabisa, hautakiwi kukanyaga pale.
Mkuu, muda mrefu sijapunguza upwiru, muda mrefu sijazakamua mkuu.
Kuwa makini, utakuja kufinywa na wachawi wa himaya ile.
Naomba unisamehe mkuu.
Okay, yule binti amerudi.
Ha! Amerudi? Ha? Mkuu, inawezekanaje kuwa amerudi?
Tazama.
Haina haja ya kuongelea hapa.
Ni heri twende nyumbani tukaongee. Kwanza
Mkuu, itakuwa ni miujiza ya Mwamposai.
Haijalishi. Kwa hivyo basi, nendeni mara moja kwa nyumbani kwake, mkamteketeze haraka sana, na kisha mniletee majibu.
Mkuu, ondoa shaka. Mwizo kuromadadila liandatila.
Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu. Cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu.
Jukumu letu kwa siku ya leo lazima litimie,
Kama kawaida, si unajua.
lazima lifike tamati kama unavyojua, lakini nitahuzunika kwa kuona jukumu la mkuu linakwenda kutimia, halafu na kwa sijapunguza upwiru. Ni huzuni kwangu, nasikitika sana.
Tatizo nishakwambia napenda upwiru, mambo ya hivi. Napunguza.
Sasa basi tufikishe tamati jambo letu, lengo letu lifikie mwisho kwa hii kazi tuliokuja kuifanya hii, na imani kuwa tutafanikiwa.
Lazima tufanikiwe.
Halafu mkuu, nimeota kwamba ana ndoto jipya, ana lengo mpya ya kuweza kumteketeza kabisa yule binti na kumpoteza uso wake duniani. Hiyo vipi?
Unasema ukweli.
Huniamini kwani?
Na wewe nakujua unawaza mambo ya upwiru upwiru tu.
Na mabaya yangu na mazuri yapo mkuu.
Haya basi tuachane nayo.
Safi sana.
Kamejileta kenyewe.
mnayofanya si mnaona mpo sawa, basi kazana. Wachizi Upwilu, nilikuwa nakusikia kila kitu unachokiongea,
Kwa hiyo
lakini ya sasa hivi ni nginja nginja, kufa mimi au kufa nyinyi.
safi, inavyoonekana kumbe una kipaji cha kuimba. Shida moja, ulikuwa wapi? Tumekutafuta hadi sasa hivi, kwenye ladha zetu hauonekani.
Hili ni jukumu langu mimi, ya kwamba nilikuwa wapi na nilikuwa nafanya nini. Hili haliwahusu.
Unaongea sana, unangenga mbuli, maneno ambayo hayana pointi. Lakini acha nikuambie kwamba sasa umefika mwisho, tutakwenda kukufyekelea mbali.
Lakini niwaambie kitu kimoja, leo kesho nikitoka hapa duniani, basi mjue nyinyi hamtobaki salama na mtakuwa mmemchokoza moto ambao hamtoweza kuuzima.
Sasa tunakwenda kukufyekelea mbali, hautaonekana hata picha yako kwenye kioo cha jamii. Sasa basi, huu ndio muda wa kukufyekelea mbali. Umoja
Ni nguvu, ni utengano.
udhaifu
Umoja, utengano. Umoja, utengano.
ni nguvu, ni udhaifu.
Umoja.
Mkuu, haya majukumu uliotuagiza haya sio rafiki hata kidogo.
Imekuwaje kwani? Mmempiga yule binti?
Tumefanya makeke yetu yote, nimerusha vimpola, tumerusha kimpola hadi mabomu, Imeshindikana.
Shit. Inawezekanaje hayo wakati nyinyi mna nguvu?
Nguvu zetu mzee hazifui dafu.
Ina maana huyu binti atakuwa kuna sehemu alikuwa ameongezewa nguvu, si ndio?
Mtoto mdogo hata kidogo, yule ni noma. Mkuu, cha kufanya we fanya ima, umpoteze kwenye dunia yule.
Sasa anavuka mipaka, yaani maji yamefika shingoni.
Na inakuelekea atafuta picha zetu duniani. Fanya haraka ukampoteze.
Sasa ninakwenda kummaliza na mfike ile mbali kabisa.
Acha iwe hivyo mkuu, fanya ima tulimalize hili. Yule binti tukiendelea kumwacha kama hivi atakuja tufyekelee mbali.
Okay, acha nikamalizane naye.
Mbona akampoteze?
Huyu binti akatusumbua sana, akatusumbua.
Kwa hali hii nitaacha uchawi.
Hapana, utakuwa umesaliti chama.
Nataka nirudi kwa Mungu wangu.
Ila vipi mambo ya ukweli?
Si ya wazi.
Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile, cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile, cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile. Wakulu, nimekuja tena kama ilivyo ada kwetu, ikitokea jambo lolote lazima turudi kwenu. Kwa hivyo basi, naomba mnisikilize. Mkuu, huyu binti amesaliti chama, yaani ametutoroka. Kwa kifupi, ametukimbia. Kwa hivyo basi, kama ulivyokuwa utaratibu wa chama chetu, mtu yoyote akisaliti chama adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo nimekuja kuomba oda kutoka kwenu.
Sawa sawa, kama ilivyokuwa kwa sheria zetu, utakunywa maji ya utii na utapokea hela kifo.
Nyota. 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 Umemkuta nini huyu? Nyota. Ndugu wangu. Nyota. Nyota. Ah! Ah! Nyota! Ah! Ndugu wangu. Ndugu wangu. Ah! Nyota. Ah! Ah! Angalia nyota, amka nikununulie chips ya nyota. Nyota. Ah! Ah! Nyota chipsi.
Sikiliza kijana, mdogo wako alijiunga kwenye chama chetu kwa sababu ya shida zake, na sisi tukamtatulia. Kwa hivyo basi, ulipofika wakati wa yeye kukitumikia chama akatukimbia. Yaani kwa kifupi ametusaliti.
Kasaliti chama
Kwa hivyo basi amekufa yeye mwenyewe, amekufa kikondoo. Yaani kwa kifupi amekufa na tai shingoni.
mmemkaba.
Kwa hivyo basi, kwa sababu damu yake bado inahitajika kwenye chama chetu, na wewe ni ndugu yake wa damu, hatuna budi kukurithi.
Kiufupi tunamkabidhi majukumu, endapo akikataa kitamfuata na yeye kifo
Atamfuata mdogo wake
peponi.
Kwa hivyo basi, kijana, tunakupa muda ulie msiba, ufanye maziko na kisha ujiunge kwenye chama chetu, la sivyo
Kifo na hakuna atakaye kutetea, sio kitimoto wala kinguruwe. Tutakupeleka Mwizukulu Madalila.
yanda dalila.
Vipi? Kuna nini?
Hamna kitu. Hamna kaka, tufanye tu mpango wa nyumba tuame.
Uame? Yaani mtu kodi alipe 15,000 na nyumba ina umeme kwa mwezi uame. Ah, mdogo wangu kama unahama utahama mwenyewe.
Tufanyaje? Mida kama saa 1 hivi au saa 2. Mimi nitaenda japo wote kama ni usiku nitaenda kuangalia. Na hisi kidogo itakuwa imetulia tulia. Alafu nimekumbuka. Tena kuna mtu alilala humu ndani. Wewe mwenyewe jana tulikuwa tunaulizana maswali ule usiku tu, vurugu zote umezisikia.
Hii. Mumenyewe wachawi.
Naona anazidi kuingilia kazi zetu, anatukanyagia kwenye majukumu yetu.
Thubutu ache zipwilu.
Eh? Sikilizeni, siku zote ndege mjanja hunaswa kwenye tundu bovu.
Mkuu, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba hatimaye hayawi hayawi yamekwisha.
Haya yamekuwa.
Yule mtoto mdogo sana ambaye hatoshi hata kwenye kiganja changu.
Hajai.
Yai. Leo hii tumemfyekelea mbali. Amekuwa akitusumbua sana. Ametunyanyasa sana. Hatimaye tumemfyekelea mbali. Acha tupoze koo. Acha tupoze koo kijana.
Hatimaye.
Tunaanza na upande wa kulia. Utauponza. Acha tamaa kijana. Utauponza.
Anaonekana tamaa.
Kazi iliyobakia ni moja tu. Kuhakikisha yule kaka yake tunamchukua na kumtia katika himaya yetu. Yule binti mdogo tumemfyekelea mbali.
Mkuu, ni wazo zuri sana hilo. Yaani mawazo yako kama ya kwangu.
Safi sana. Kwa hivyo basi, fanyeni juu chini, muhakikishe kakake mnamleta katika himaya ili naye awe mwanachama.
Mkuu, na alivyo mrefu vile anatufaa kabisa kwenye majukumu yetu.
Safi sana. Tufanye juu chini majukumu ya kumleta yule kaka mtu hapa ili naye ajiunge kwenye chama chetu. Ninawaachia nyie.
Mimi namleta, unataka nimlete mchana au asubuhi?
Kazi inaendelea. Muda wowote inahitaji mumlete.
Mkuu, imeisha, lazima nyama tule. Yetu tupige shangwe na kimbelembele. Amekufa hajafa?
Amekufa.
Aiya, chama, chama chetu. Ai. Aiya, chama, chama chetu. Ai. Aiya, chama, chama chetu. Ai.
Kwake pazuri.
Wacha ujinga. Hivi kuanzia lini mchawi akapenda la?
Hebu ngoja tumshtue kidogo kwanza.
Mzigo mwepesi huo, mbona kwa na haraka kijana, hujiamini? Haina haja ya kuendea kimasomaso.
Tulia kwanza.
Hatutaki kupoteza muda. Tufanye majukumu yetu
Yaliyotuleta hapa.
Kijana, tumekufuata hapa kwa jambo moja tu.
Yani moja.
Inabidi uongozane na sisi twende Kilingeni ukazibe lile pengo ambalo limepotea, na ukiendelea kuwa mbishi fyekelea mbali kama huyo mdogo wako Nyota.
Tunamaanisha pengo la dada yako.
Na sisi kwenye majukumu yetu huwa hatupendi kupoteza muda. Sijui unakuelewa.
Nisikilizeni nyinyi wapuuzi. Nimewasikia kwa muda mrefu mnavyoongea hizo ngojera zenu. Sasa labda Niwaambie na mzifikishe salamu hizi kuwa mimi Makweba hata siku moja siwezi kuingia katika chama chenu. Sitaruhusu hata nafsi yangu ionje uchawi wenu.
Hebu tulia we, acha kutukoromea, tutakupelekea moto. Anatukoromea.
Hata hivyo sisi hapa hatupo hapa kwa ajili ya kukuomba kwamba ushirikiane na sisi kwenda Kilingeni, ila tumekudokeza tu kwamba wewe hauruhusi kutupangia sisi. Sasa tunaondoka wakati ule ujao.
Yaani kwa kifupi tutakutokea mpaka kwenye ndoto.
Mwisokuluma dadila.
Yandatira.
Itawezekana.
Aiya, chama, chama chetu. Ahi. Aiya.
Pole sana rafiki yangu kwa huu msiba ambao umekupata. Kwa kweli hata mimi nimeumia sana. Pole sana.
Shapoa. Maana masiku tayari yashaenda. Ila kila anapoikumbuka taswira ya mdogo wangu, machozi yanabaki yanatoka yenyewe. Hiyo ndio ilikuwa kama furaha yangu.
Sawa, lakini naomba hakikisha, yani unahakikisha kabisa unalipa kisasi kwa wale watu ambao wamemfanyia mdogo wako hichi kitendo.
Hapo kila nikifikiria bado alijijibu la kuwafanyia vitu kulipiza kisasi. Leo nitumie njia gani nipate kulipiza kisasi?
Nahisi kuna tatizo.
Kuna tatizo gani mkuu?
Nahisi kuna usaliti unaendelea.
Kuna usaliti? Mkuu, skwele unamaanisha nini?
Utaelewa tu. Tizama hapa.
Sielewi nitumie njia gani nipate kulipiza kisasi.
Njia ziko nyingi sana. Na ndio maana hata mimi nitaka
Melina, unasaliti chama chako kwa sababu ya mapenzi?
Mkuu, mmefanya makosa makubwa sana kwa kumua yule binti. Angalia kakake mmemwacha kwenye mazingira gani?
Hiyo haijalishi. Na wala sisi hayatuhusu hayo mambo. Je, na wewe unamuunga mkono Nyota?
Hapana mkuu, kwa kitendo ambacho umekifanya sijalizika nacho hata kidogo.
Haijalishi. Wewe unajua sheria za chama chetu. Mtu akifanya makosa adhabu yake ni kifo.
Kama mambo yenyewe ndo haya, bora nijitoe kwenye chama.
Oh. Kwa hiyo nataka kumfuata Nyota, si ndio?
Nini? Nini?
Mkuu, msamehe, inatosha, inatosha.
Sikiliza, nenda sehemu moja inaitwa Kivule, kamtafute mzee anaitwa Mzee Chinga, ndio atakaye kusaidia kwenye hilo tatizo lako.
Sawa. Na vipi sasa kuhusu wewe?
Mimi niache, mimi niache kwanza, mimi niache.
Kivule. Mzee Chinga.
Kwa adhabu tuliyompa inatosha sana kujua kwamba sisi tuna nguvu.
Okay, vipi kuhusu yule kijana? Nipe mrejesho.
Mkuu, yule kijana anaonekana ukaza sana, anakasa. Labda utumie mbinu nyingine mkuu.
Sawa, usijali. Kwa hilo jambo niachie mimi.
Bora ufanye hivyo mkuu.
Aiya, chama, chama chetu. Ahi. Aiya, chama, chama chetu. Ahi.
Nyie tena hamchoki kunifuatilia. Mbona mnanitakia nini?
Wewe inatakiwa ukazibe pengo la mdogo wako, lakini kama utaendelea kuwa mgumu, tutafute hiyo picha yako duniani na hautaonekana sehemu yoyote, na hauna sehemu pa kukimbilia, sio kwa Mwamposa wala kwa kiboko cha wachawi.
Kuna mabilioni ya watu wengi hapa Tanzania. Wachukueni hao, lakini sio mimi. Siwezi kujiunga katika chama chenu.
Kanaongea ongea.
Alafu tusikilize wewe, sisi hatupendi kuumiza vichwa vyetu kwa ajili ya kufikiria watoto wadogo, tena watoto wenyewe wa shamba. We picha zako zote zipo hapa, umeziona? Umeziona? We namba zako zote zipo hapa, hauwezi kucheza na sisi, tunakwenda tukirudi. Wewe ni mali yetu bwana. Mwizi kurumba dalila.
Watu hata waelewi, mtu mkimbia mimi sitaki, ni lazima. Hii nifuata nini bao? Walibia na usingizi tu.
Sikiliza kijana, dada yako alijiunga kwenye chama chetu na alikuwa ni mwanachama mzuri kabisa, lakini baadaye akatusaliti. Kwa hivyo basi ni lazima na wewe ujiunge kwenye chama chetu ili uendeleze pale alipoishia dada yako. Sijui unaelewa?
Yaani kiufupi akazibe kile kipande cha jiwe ambacho kimevunjika.
Safi sana.
Nisikizeni wapuzi. Mimi siwezi kujiunga katika chama chenu hata siku moja, asilani habadani. Na hata mdogo wangu haliliona hilo baada tu ya kuona chama chenu hakina faida, na ndio maana akataka kujitoa, na nyinyi mmemuua. Sasa mimi nimerudi kulipiza kisasi kwa watu wote waliosababisha mpaka mdogo wangu kutoka umauti.
Oh, unajifanya mjanja, si ndio? Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, na unaweza kumlazimisha ng'ombe kwenda mtoni, lakini kamwe huwezi kumlazimisha kunywa maji. Lazima uingie kwenye chama chetu.
Nisikizeni nyinyi, naona hatuelewani. Sasa ngoja niwaonyeshe maana halisi ya Karagabao. Nyinyi hamnielewi, nitawasomesha na mtanielewa tu. Mnaionaje hiyo?
Oh, safi sana. Naona unalingia hiyo nguvu yako ya buku, lakini ngoja nikwambie, hicho kiuchawi chako ni kama nguvu ya buku tu ambayo unaweza kununua gazeti na kisha likasomwa na baadaye likatupwa jalalani, watu wakachukua kwa ajili ya kwenda kuwashia moto. Sasa basi, ngoja tukuonyeshe kazi ya wanaume.
Alafu mkuu, kitu kingine, juzi juzi tu alikuwa na jamba jamba, kimtia roba ya kwenda.
Achana naye, ngoja tumuonyeshe kazi. Hiki ndio chama chetu, chama chetu.
Amepotea.
Usijali, huyu hawezi kwenda mbali, yuko hapa hapa. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe kazi.
Eh? Kitaeleweka.
Anajifanya ametoroka, si ndio? Labda nikwambie kitu kimoja, huyu ni kama maji tu, ukiyamwaga chini hayasambai kwenda mbali, yanabaki hapo hapo.
Na kuaminia mkuu. Wewe ni mtoto mdogo sana, hauwezi kucheza na watu wenye mbavu.
Sasa ngoja tumuonyeshe kazi.
Hii ndoto ina maana gani? Mimi nimekuwa mchawi? Ah, haiwezekani. Nalala. Dada samahani.
Bila samahani.
Hivi nilikuwa namuulizia mzee Chinga. Si unamjua kama unapajua anapoishi?
Huyu mganga wa kijiji
Eh, huyo huyo mzee Chinga.
namjua, anakaa huku, twende nikupeleke.
Asante, nitashukuru sana.
Sawa. Nandi, unashangaa nini?
Hii ndio sababu iliyonifanya nikamuona yule mchawi ambaye wewe hukuweza kumuona kabisa. Ondoka. Nifate.
Pole kijanangu kwa yote yaliyokukuta. Kwanza jitakase nafsi yako. Tazama hapa.
Unaenda au hautoenda? Wewe ni mwenzetu.
Mimi sio mwenzenu.
Kana tukorombe.
Hilo eneo nalifahamu.
Napajua. Hapo ni kusini mwa mtaa napokaa. Ni karibu na mto.
Hapo sasa ndio wanapokaga wanapofanya vikao vyao vya uchawi. Sasa unataka tufanye nini?
Babu Mzee Chinga.
Naam.
Mimi nahitaji nguvu. Na sio nguvu tu. Nahitaji uchawi.
Nataka uchawi?
Na sio uchawi. Nahitaji hadi kinga ya kuweza kupambana nao. Nataka niwaangamize wote waliohusika katika kifo cha dada yangu.
Je, unataka nguvu? Babu yangu utaweza? Maana sio jambo la masiala.
Babu, nimejitoa roho mpaka mwili. Niko lazima nife tena kwa ajili yake. Lazima nilipize kisasi cha dada yangu. Tumezaliwa wawili tu. Yeye ndo alikuwa furaha yangu na mimi ndo furaha yake. Sasa kaondoka, nina furaha gani? Si bora mimi nife nikiwa najaribu kuliko kufa nimekaa chini.
Sawa, mimi nitakupatia nguvu. Lakini kwa sharti hii moja.
Sharti? Sharti gani lo Mzee Chinga?
Sharti langu nikikupa nguvu kisha fanya kazi yako umeshamaliza, unatakiwa uregeshe nguvu zangu. Kwa sababu si wewe tu unaotaka mwenye matatizo peke yako, kuna wengine nao wanahitaji matatizo kama yako, wasaidiwe.
Sawa babu, mimi nimekuelewa.
Sasa kijana wangu, nakukabidhi nguvu rasmi, ukapambane na maadui zako.
Sawa Mzee Chinga.
Sasa kijana wangu, na kukabidhi nguvu rasmi, kafanye kazi. Ukimaliza unatakiwa uregeshe nguvu zangu, na wenzio wanataka nguvu hizo hizo.
Hii ya sasa ni nginja nginja litani, wataeleza maana ya Karagabao. Huu sasa ni wakati wangu. Wakati wao umeutumia umeisha. Haiwezekani wamuue mdogo wangu halafu wao waendelee kufurahia maisha. Sasa huu ni wakati wangu. Nitaenda kulipiza kisasi kwa kila aliyesababisha kifo cha mdogo wangu, mmoja badala mwingine. Alafu atanijua kwa maana halisi mimi naitwa nani, au msemo wangu wa Karagabao. Hii ni nginja nginja litani. Watajua hawajui. Maana halisi ya Karagabao. Ngoja ni test mitambo. It's over. Over.
Jitokeze, jitokeze kweli kama wewe ni mwanaume. Unapigana vita huku unajificha. Jitokeze hapa nikuone. Njoo tupambane, niko tayari. Oh, safi sana kijana. Mimi nikafikiri mtu wa maana, kumbe wewe. Safi sana kijana, umechukua maamuzi mazuri kujiunga na chama chetu. Karibu sana kwenye chama chetu. Chama chetu ni kizuri sana. Karibu kijana.
Nisikize mpuzi. Mimi asilani abadani nilishasema siwezi kujiunga katika chama chenu. Na hii niliporudi hapa nimerudi kwa ajili ya kulipiza kisasi tu na si vinginevyo. Nitaanza na wewe, alafu wewe nafsi yako itaenda kuwapa taarifa wenzako kwamba nimerudi kulipiza kisasi. Haiwezekani mumuue dadangu halafu mcheke tu, mfurahi eti njoo kwenye chama. Iko chama chama gani? Sasa ngoja nionyesheni maana halisi ya Karagabao. Nitaanza na wewe.
Oh, kumbe umekuja kupambana na mimi. Kijana, we bado mdogo. Bado mdogo. Kijana, huna uwezo wa kupambana na mimi. Ungekuwa unanijua wala usingeongea. Pambana sasa kama unaweza. Pambana.
Umeionaje hiyo?
Oh.
Kumbe mmezamilia. Sasa ngoja nikuonyeshe. Ah, simekuja kupambana. Sasa ngoja nikuonyeshe maana ya ubaya ubwela.
Mtazamaji wa chama chetu, kula chuma hicho. Kameenda. Anajikuta mjanja. Namfuata huko huko.
Kuna tatizo.
Kuna tatizo gani mkuu?
Tumevamiwa.
Tumevamiwa? Na nani huyo?
Tizama hapa.
Mkuu, umefanikiwa kumshawishi aingie kwenye chama chetu?
Huyu hajajiunga na sisi.
Si mchawi huyu.
Huyu kajiunga kwenye uchawi kwa ajili ya kuja kufanya malipizi ya kifo cha dada yake. Kwa hivyo basi, huyu ndugu yetu hatuko naye tena.
Ha! Mkuu, baya hiyo, tunafanyaje sasa?
Tuna kazi ngumu sana ya kupambana naye huyu.
Mkuu, inabidi tufanye haraka sana, la sivyo atatupoteza.
Kwa hivyo basi, nakupa kazi hii, uende ukammalize mara moja.
Mkuu, nishaanza kuwa dhaifu, nipe nguvu.
Naomba unisamehe mkuu. Sikufanikiwa kuifanya kazi yako ipasavyo. Sijapata kumuona huyo binti.
Usijali. Hilo jambo nalijua kitambo sana na nimeshalifanyia kazi. Kwa hivyo basi, nenda nyumbani kwa yule kijana, uende ukamwangalie kama yupo na kisha uniletee majibu hapa.
Sawa mkuu.
Pole sana Kishimo.
Ha? Ni wewe umeingia kwenye chama cha kichawi?
Nilishasema toka muda, siwezi kujiunga kwenye chama chenu abadani, hasirani, labda niwe nimekufa. Na hata hapo mwenyewe wewe sio wewe.
Unamaanisha nini?
Wanaotumia mwili wako kutimiza majukumu yao, na hata hapo ulipo ujijui, manake wewe sio wewe.
Ni mimi.
Sio wewe.
Ni mimi.
Sio wewe.
Ni mimi. Hapa niko wapi?
Pole sana Kishimo. Jitihada zangu zote za kukusaidia wewe zimekamilika, na imani kazi yangu imeisha.
Kijana, ni bora sijachelewesha, yani kukuona. Sasa basi, nimekuja kufyekelea mbali. Haiwezekani uondoe familia yangu. Familia yangu ndio utawala wangu, shida zake shida zangu. Inakuwaje?
Endelea kugenga genga, mwenza kwa shakufa, na wewe hapo ndo unayefuata. Unaionaje? Ulinitesa sana wewe. Sasa leo ndo mwisho wako umefika. Ni lazima nikuue. Mr. Upwilu. Unaikumbuka hii? Hii ndo the return of Nginja Nginja. Ulinitesa sana wewe. Sasa ngoja nikuoneshe ulivyonitesa, leo ndo malipizi yake.
Ha, anajifanya mjanja eh? Ha, anajifanya mjanja. Okay. Tutakutana tu. Mkuu. Mkuu. Tumevamiwa. Huyu kijana amekuja kwa kasi ya ajabu. Ameangamiza vijana wangu wote. Nimebaki mimi tu. Kwa hivyo basi, sheria yetu iko pale pale. Nimekuja kwako ili tushirikiane kumwangamiza. Na ikiwezekana unipe yai la kifo mkuu. Mkuu. Mkuu.
Pole sana kijana, maana mkuu wako nishamtanguliza mbele za haki na umebaki wewe tu.
Na wenzako tayari nao washatangulia mbele za haki. Na nilikuwa nakusubiria hapa. Nilijua kama utakuja nikumalize na wewe.
Sikiliza kijana, naona sasa unaota mapembe. Yaani unaingia nyumbani kwa mtu na kisha unajifanya mtawala. Sasa basi, hapa panaitwa kwa Mkapa, yaani hatoki mtu. Sasa kama wewe kidume, ingia, sogea kama wewe kidume kweli.
Mimi katika maisha yangu nilishawahi kusukuma milango na kuwavuta. Sasa ngoja nije nikuoneshe vizuri na mimi nikoje.
Ingia kama unaweza.
Unajikuta mjanja sio? Sasa ngoja nikuoneshe. Umeionaje?
Okay, ngoja tuoneshane kazi ya kiume.
Wameenda. Anajikuta mjanja sio? Mimi ndo Makweba. Na hii ndo litano fungiza nginja. Ngoja nimuoneshe kazi. Nilikwambia mimi ni kama mvua. Ninyeshapo maji huenea kila sehemu.